Msipopenda polisi walioko hapa mtapata shida. Sio kama tukiwaondoa mtapata polisi wengine. Sasa mkae pamoja nao, mshirikiane nao. Tunaposema unatafuta wahalifu, tuambie mhalifu aliyefanya ni fulani. Huyu hapana, huyu amefanya.
Sawa sawa. Sawa.
Ili kusudi kesho watu wajue kwa kweli sasa polisi tumeelewana. Narudia mara mwisho, hiki kitendo kilichofanyika kile cha kupiga magari kiwe cha kwanza na cha
Cha mwisho.
mzee. Tutakaa hapa mwezi mwaka.
Aturudie afande.
Ukishafanya tu tunakaa mwezi mzima mwaka hapa. Kila tukiamka tunaamka na nyumba. Nyumba kwa nyumba, uvungu kwa uvungu, kitanda kwa kitanda.
Sawa sawa.
Nataka kuambia vijana mjue hilo. Na nyinyi mnanijua mimi, mnanijua nikoje. Mimi ndio naitwa Muroto. Ukifanya uhuni utapata tabu sana. Kwa hiyo msifanye uhuni. Afande IGP anasema lazima ulale chemba. Nikalala chemba. Sasa mkisikia kwamba wamekamatwa watu, sasa mimi nipoteze ukamanda kwa sababu gani? Ufanye uhalifu halafu mimi nikupigie mikono? Ah, hongereni tu, hongereni ndugu zangu, hongereni. Maana kwa kamanda hizi nyota ni za kwangu. Kwa hiyo tutii sheria. Nimekuja hapa kuwaambia wananchi mtii sheria. Kitendo hiki kiwe cha kwanza na cha mwisho. Mwenyekiti uko wapi? Mwenyekiti mko wawili? Diwani yuko wapi? Diwani likitokea hapa lililotokea jana, naanza na wewe na wenye viti. Ndio maana tumekupa nafasi ya kuchaguliwa kwa wananchi. Kwani nimekuambia uje ukae tu upige wajumbe wakupe kura ya kuangalia tu hivi? Wajumbe walikupa kura ya kuangalia? Sasa umepewa kazi ya kuangalia wananchi.
Sawa sawa.
Mwenyekiti, unajua heka heka zilivyokuwa. Sasa kwa nimekuambia uje ukae tu usiangalie barabara, usiangalie nini. Likitokea hapa naanza na wewe. Miundombinu haiwezi kuharibiwa, magari haiwezi kupigwa, mko hapa viongozi. Mnafanya kazi gani? Hatutakubali. Na nimeshamwelekeza OCD mhojiwe. Tukio limefanywa na nani hapa? Na nyinyi mlikuwepo? Tuje tukamate watu wasiohusika, kumbe waliohusika wanakula good time. Sasa wanasikilizia wako milimani. Hao unasema wengine waliofanya walikuwa wanatoka nani Arusha, Dodoma, wengine Arusha, wengine wapi. Kuna mtu anayefanya mgeni akafanya bila mwenyeji. Kuna mhalifu anaweza kaja Kilema hapa akafanya uhalifu bila mwenyeji.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa kwetu tumeshapata tukio hili ni mara nyingi. Mimi nasema ni mara nyingi, sina idadi kamili, lakini tatizo hili tumeshalishuhudia mara nyingi sana. Sasa mpaka limefikia wananchi kupata muhemko, wananchi wanapata kama vile hasira. Hii yote imepelekea kufikia hatua hizo walizozifanya, pengine ni ile tu ile habaki tu bila kujua taratibu za kisheria. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme moja kwa moja matukio jinsi yalivyotokea. Mara nyingi matukio hayo yametokea ni kwenye vivuko tu vile vile, vivuko tu vile vya barabara kutoka upande wa kwanza kwenda upande wa pili. Na vivuko vinavyohusika sana ni vivuko vitatu. Kivuko cha kwenda Kalamba nacho kinatokea mauaji. Kivuko cha kwenda njia ya hospitali kinatokea pia hiyo tatizo la mauaji, na kivuko kingine ni kivuko cha pili cha hapa nacho hiyo ni vivuko vitatu vinahusika sana. Mimi kwa mawazo yangu, ni nini kinapelekea hili tatizo la kila mara? Kwanza kabisa, cha kwanza ni mwendo kasi wa magari madogo, hasa magari madogo, mwendo kasi wa magari madogo.
Mwendo kasi.
Mwendo kasi wa magari madogo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tusipokuambia ukweli hutafikia maamuzi ya msingi. Tuseme ukweli ili ufikie maamuzi ya msingi. Nashukuru na kamanda mkoa leo yuko hapa wa polisi, nakushukuru sana. Ndio swali litakwenda kule kule ili angalau sisi wananchi tukapata jibu la msingi, tupate kuelewa Hivi sheria ya barabara inahusu tu wananchi na watu wengine? Hivi maafisa wa serikali hawahusiki na hizi sheria ya barabara?
Safi sana. Na hapo hapo kaka, tunaomba gari zinazogonga ni gari za nani?
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, magari yanayohusika sana kutumaliza hapa kwetu Kelema ni magari ya serikali na yakiwa na maafisa wa serikali.
Za binafsi au hayatii sheria bila shuruti. Mkuu wa wilaya.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni masikitiko makubwa sana tunapoona viongozi wetu, tena watu wa usalama, hasa hususan polisi, maafisa wa polisi, wanajeshi, hao ndio wanatuua.
Ni kweli kaka. Sema sema.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hivi hii sheria ya barabara huwa inahusika tu kwa wananchi wa kawaida, jamii hii ya kawaida? Maafisa wa serikali na watumishi wa serikali hawahusiki na hii sheria ya barabara mpaka wanafanya hivyo?
Kwa hiyo mimi, kwa sababu kuna hoja imeelekezwa kwenye ofisi yangu, naibeba kwa maana kwamba kwanza tayari kuna alama za kuvuka kwa barabara. Ile ambayo mnaiona kama zebra ni alama ya kuvuka, kwamba kinaonyesha kuna watu wanavuka. Pia ukitokea kule kuna picha inaonyesha kwamba kuna mtu anatembea. Ile pia inamwalati dereva kwamba mbele kuna watu wanavuka. Lakini kwa sababu mmeona hivi bado havitoshi, mnataka kuongezwa zaidi, ili nalibeba. Sababu mimi ni mjumbe hapa na mimi nalichukua kama lilivyo, nitalipeleka kwenye ofisi yangu. Lakini nataka nitoe tu elimu ndogo. Hizi barabara zinajengwa kwa gharama kubwa sana. Na sio janga kuletewa barabara. Sio janga. Tuondoe hiyo mentality, tuondoe hayo mawazo kwamba kuletewa hii barabara imekuwa janga eneo hili. Ila kuna watu hawatii sheria, hawa ndio tatizo. Ambayo nadhani kamanda atanyanyuka, atatoa the way forward, tutafanyaje? Lakini kama nilivyosema, barabara zinajengwa kwa gharama kubwa na matuta, niwaambie kitaalamu, mimi naongea kama mtaalamu sasa. Matuta huwa ni sababu kubwa sana ya kuharibu barabara. Ndio maana huwa tunayakimbia. Lakini ikibidi, ikionekana kwamba watu sasa hawaelewi, lazima tuweke, tutaweka tuta. Lakini tuta ni uharibifu mkubwa sana wa barabara. Braking, kwa sababu gari ikija, kwa sababu hao ambao hawatii sheria, utaona anakuja mbio mpaka tuta lile, anafunga breki ghafla, bu. Kwa barabara inakuja, impact inakuwa kubwa pale kwenye barabara, inaharibika.
Hii ilivyopita hapa ilikuwa ni neema, si ndio? Tunafurahi kwamba tumepata barabara nzuri. Unaweza ukaenda Kondoa mara moja ukarudi Dodoma, ukaenda Arusha, watu mbalimbali wanapita hapa. Tulifurahi kwamba tumepata neema, si ndio?
Sawa sawa.
Lakini sasa inapotokea vijana wetu wanapoteza maisha hapo, wakati mwingine mtu unaweza ukakufuru ukajuta kwamba kwa nini barabara hii nzuri ilipita hapa, si ndio?
Tusibaki na barabara ya zamani.
Si ndio?
Ndio.
Lakini tusifike huku. Serikali yetu inafanya mambo mazuri kwa ajili yetu, kwamba sisi sote tunufaike na kile ambacho serikali inakifanya. Kwa hiyo mimi niseme tu ndugu zangu kwamba hili tutalisimamia vizuri. Tuko na viongozi wenzangu ndani ya wilaya, tuko na mheshimiwa mbunge ambaye amekuwa anahangaika toka juzi, anaulizia, anaongea na mheshimiwa ndugu yetu huyu mkuu kamanda wa polisi wa mkoa, ameongea na watu wa TANROADS asubuhi, amehakikisha kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kuweka mambo sawa kwa wananchi anaowaongoza. Kwa hiyo sisi tuko pamoja, tunaombeni na nyie tushirikiane kwa pamoja. Inapotokea tatizo, mimi ni mkuu wa wilaya, mimi ni ndugu yenu, mimi si mtu wa tofauti. Hata mkitaka nikaja hapo kwa bodaboda nitakuja, tutakaa, tutaongea, tutamaliza, tutakwenda.